Bwana ndugu yangu nilivyokuambia, mimi pale kodi yangu inaisha. Na mwenye nyumba ni mtata mtata mtata, yani mtata elezeki. Fanya hima ndugu yangu, nitafutie kwa chumba basi. Au kama umeshindwa basi niambie nitafute sehemu zingine.
Sikia ndugu yangu, mimi sija kushindwa kupata chumba, ila nakutafutia chumba kinachoendana na wewe mwenyewe. Unajua mwanangu, wewe ni mtanashati.
Au sio?
Kwa inabidi hata upate chumba ambacho kinafanana na wewe. Mwanangu wewe ni mtanashati, kwa hiyo nipe kama siku mbili nitakupigia.
Au sio? Nakutegemea.
Ayo, mbona kama vile mtu ambaye una wasiwasi sana na mimi? Usiwe na wasiwasi na mimi. Kikubwa nipe siku mbili. Chumba kitapatikana.
Basi poa, mimi nakutegemea sababu unajua pale kodi yangu ndio siku mbili tu inakata. Maana kata mimi sina hela, sitaki kulipia tena pale, maana ni watata kisisi sana. Sitaki kuendelea kuishi pale. Kwa hiyo sasa mimi nakutegemea wewe. Maana kwamba leo, kesho, kesho kutwa. Mimi pale na bini yami kesho kutwa.
Ah, usijali ndugu yangu. Tena nikitoka hapa kazi ndio inaanza rasmi kutafuta kwa chumba kinachoendana na wewe.
Poa basi. Utanicall.
Don't worry my friend.
Leo, kesho mimi nakucheki.
Poa poa.
Poa.
Yaani mimi kinachoniumiza zaidi, kwa nini aniimbie kunguru? Eh? Eti ananiambia fukuza kunguru. Mimi? Ah.
Lakini mdogo wangu, kwa nini akutese mapenzi? Kwa nini akuchanganya akili mapenzi? Eh? Mimi nimekwambia maisha sio kutafutana, ni kutafuta. Wewe ni mwanaume, pambana. Kama mimi mtoto wa kike napambana, nishakuwa superwoman. Hapo unavyoniona, umeniona na mkoba wangu nimetoka huko nilikotoka kwa ajili ya kutafuta hela. Nahangaika kutafuta hela. Hata shemeji yako mwenyewe nimemwacha nyumbani. Sina muda. Muda sasa hivi sio kuwaza mapenzi, sasa hivi ni kutafuta hela.
Nimekwambia hivi, simpendi, ila tatizo ni moyo. Moyo wangu mdogo nashindwa kuvumilia.
Kwa hiyo kinachopenda ni nini? Si ni moyo?
Kwani wewe unaonaje? Kwani wewe unaonaje?
Lakini wewe mdogo wangu wewe.
Mary.
Niambie.
Hivi.
Safi.
Mambo vipi?
Mambo.
Haya. Sasa. Sija kuongea sana. Kwa mambo sio mengi. Sasa Mary. Vipi? Kwako mtu katoka pale?
Ina wewe. Hivi ni muda sasa. Unajua nimekwambia muda mrefu unatafuta mwisho. Juzi tu mtu kaingia.
Kwani unataka nini?
Anataka chumba.
Vyumba vipo. Wewe unataka chumba cha aina gani?
Ndio msikilize. Wewe tunataka chumba cha aina gani? Chumba navyo.
Sasa sawa sawa sawa. Tuachie nayo. Chumba ninachohitaji mimi ni single ambacho ni umeme.
Kwa hiyo hautaki mchumba, unataka single. Chumba kipo.
Hivi Mary. Hivi mdogo wako huyo amekaza kweli huyo?
Kabisa.
Sijamaanisha hivyo, yaani sio mtu wa mafuta mafuta huyo.
Sikia nikwambie staki. Huyu mimi ni mdogo wangu. Kwa sikuumize kichwa. Kwa kama akasema chumba kipo, ni watoto wa kiume, sio kama wanawake ambao mambo mengi. Unajua wanawake ndio na mambo mengi. Lakini mtoto wa kiume anafanya moja. Sasa hivi inukeni, kaangalie chumba kijulikane mbivu na mbichi kwamba kipo au hamna, si ndio? Mapema kabla jua halijazama mnajua kabisa chumba kipo au hamna. Kwa hiyo na wewe uende kule, sio unafika na wewe kona kona. Chumba kipo, mnamalizana.
Twende. I'm waiting. Twende.
Bibi mkuu.
Salama tu, kwema.
Vipi?
Poa, karibu.
Ah, asante sana. Samahani kiongozi. Mimi katika pita pita zangu kwa maana kwa nina shida ya chumba.
Kwa hiyo nimeulizia ulizia, nimeambiwa kuwa hapa kuna chumba kipo empty hakina mtu.
Iko chumba unataka wewe au wewe ni dalali?
Mimi ni dalali ambaye namtafutia chumba mteja wangu. Pia nina wateja wengi.
Na huyo mteja wako anayetaka chumba hapa ni wa kike wa kiume?
Kiongozi, naona kuna maswali mengi. Kwani wewe ndo baba mwenye nyumba nini?
Chumba hicho hapo.
Ah, okay. Kizuri. Ah, ndugu yangu. Wapi tena?
Hangaiko kaka. Si unaelewa mimi bila kutoka ujala.
Ah, basi sawa. Ila ndugu yangu, mimi kama ningekuwa mtangazaji au MC ningeanza kwa swaga kama hii. Ladies and gentlemen.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu. Ah, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya ilo issue ulioniambia. Kwa mapenzi ya Mungu imefanikiwa.
Unajua mimi ndio maana napenda sana kufanya kazi na wewe. Hujawahi kuniangusha. Hebu imagine hata siku haijaisha. Tumekubaliana kesho kutwa lakini hata nusu saa haijafika. Eh? Mazingira gani?
Unajua mwanzo ilikuwa inanuia ugumu sana kupata chumba chako sababu nilikuwa natafuta chumba ambacho kinaendana na wewe. Eh.
Acha bwana.
Eh. Na huu si utani kwa sababu mimi nakufahamu.
Ni mazingira gani?
Na kuhusu mazingira. Mazingira nilifahamu kabisa ndugu yangu, wewe upendi mazingira ambayo yana mambo mengi mengi, yani watu kama hii mazingira kama haya ni watu wengi wengi hivi. Wewe unapenda sehemu ambayo imetulia.
Ya, ni kweli bwana. Sio na mazingira jinsi yalivyo. Wapangaji hapo salamu salamu mengi, unajua eh. Kelele kelele, muziki nini. Sipendi, mwenyewe unaelewa kabisa. Hata hapa nimehamia kwa emergency unajua kabisa. Ndio maana nakwambia tu mazingira tulivu kabisa. Sasa hapo mimi nadhani hamna muda wa kupoteza. Mimi kesho inabidi nihamie.
Kesho?
Yes. Sina shaka na iko chumba sababu nakuamini. Ushanitafutia vyumba vingi sana. Kesho mimi inabidi nihamie. Maana leo kuna sehemu natoka kidogo naenda, ila kesho itabidi nihamie. Alafu nadhani kesho hiyo hiyo itabidi nimalizane mwenye nyumba pamoja na pesa yako. Lakini pia na pesa ya soda nitakupatia, maana umenifurahisha sana.
Najua hauna baya ndugu yangu. Eh.
Basi poa, mimi nilikuwa natoka naenda kwenye ngao kidogo, naweza tukaongozana.
Hapo hamna noma.
Haya poa. Ah, ndugu yangu.
Naam.
Mimi nadhani nishakamilisha kuingiza ingiza vitu ndani. Mimi naomba nikushukuru sana. Sababu sasa hivi roho yangu itakuwa imetulia. Nitakuwa na utulivu wa kufanya vitu vingine.
Vipi ndugu yangu tena? Mbona 20,000 tena?
Una wasiwasi na mimi?
Hamna, ila nashangaa 20,000 ghafla tu.
Relax. Ukiona kobe kainama jua anatenda sheria. Kimya kingi kina mshindo mkubwa. Kama unataka unijue ndugu yangu.
Ah, sawa, hamna noma. Ah, ila sawa.
Sawa kiongozi. Ah, huyo ndio kijana nilikwambia mara kwanza wewe. Ndio kijana ndio huyo hapo. Kwa hiyo ndio utakuwa naye hapa. Kwa hiyo kama jambo lolote ambalo halijakaa sawa utamuelekeza. Ndugu yangu. Ndio jirani yako bwana.
Ah, mimi nadhani unanijua fresh tu. Kwa hiyo ndo anaishi hapa huyu jamaa.
Naam, ndio utaishi naye hapa. Jirani yako, mwishi vizuri bwana. Sasa si afunya wote mmekutana men.
Oh. Basi poa, tutawasiliana au vipi?
Ah, poa. Sasa kiongozi. Mimi naenda bwana.
Vipi ndugu yangu? Shwari lakini.
Shwari kwema?
Ah, fresh. Sema nini? Ngoja nipange pange vitu kwanza alafu nitakurudia tuyajenge.
Haina noma. Oi.
Oi. Ndugu. Niambie.
Sasa ndugu yangu, unalala mchana alafu unaacha taa inawaka. Hivi huoni kama hayo ni matumizi mabaya ya umeme?
Samahani.
Tuachane na hayo. Kilichonifanya nije hapa ni kitu kimoja. Kuja kukupa masharti ya hapa, yaani utaratibu wa hapa. Kila nyumba ina utaratibu wake. Sasa labda nisipoteze muda niende kwenye point. Utaratibu wa kwanza, sharti namba 1. Unaona uwanja huu wote unatakiwa ufagie ndani ya wiki moja. Yaani zamu yako inakuwa ni ndani ya wiki hii, wiki moja unafagia wewe.
Sijaelewa vizuri au nini? Kwamba yaani kwamba naamka asubuhi kila siku nafagia ndani ya siku 7.
Aswa.
Serious.
Aswa. Cha pili, ndani humo umeona kabisa kuna rangi umekuta imeng'aa, rangi nyeupe white kabisa, safi kabisa. Sasa yale masuala ya kutoboa toboa ukuta yale, unaweka vile vimbao sio vidude gani vya kuning'iniza nguo, masuala ya waimba singeli, bwana, humo ndani hakuna ndugu yangu. Yaani siku nikikuta ukuta umetoboka toboka huo, tunakorofishana. Cha tatu ni hizi tiles, nadhani unaziona hizi. Tiles nadhani umeziona zinang'aa hizi. Kwa hiyo unapoanza kudeki huku, basi unatakiwa ufike mpaka kule.
Hebu kwanza ndugu yangu samahani kwanza. Hebu kwanza niambie vizuri. Sijaelewa vizuri kwamba unamaanisha kwamba eti siku 7 naamka nafagia uwanja. Yaani uwanja wote mkubwa wote. Yaani naamka asubuhi nafagia ndani ya siku 7 kweli serious? Kwa nini msika hata siku 2 au siku 3 ndugu?
Utaki au?
Sio kwamba sitaki, si tunaeleweshana. Alafu kitu kingine kuhusu kudeki, umeniambia tu kwamba nikiwa na deki nafika hadi kule. Hiyo inahusiana vipi na wakati mimi kwangu ni hapo mwisho hapa hivi. Kule nafikaje sasa? Akatule ni kwako.
Utaki?
Hebu kwanza ngoja. Mbona angania sitaki, ningekuwa sitaki nisingehamia hapa. Ngoja, mimi naomba nikuleteshe mwenye nyumba. Mwenye nyumba yuko wapi? Nielewane naye mwenyewe kwanza.
Cha mwisho, swala la umeme. Inaonekana wewe una vitu vingi. Kama una TV wewe, pasi pasi. Utatoa shilingi 10,000 kwa mwezi. Yaani hiyo haina mjadala. Tuko wawili. Utatoa shilingi 10,000 kwa mwezi. Alafu hebu fanya basi hiyo pesa uilete.
10, yaani 10,000 kwa kitu gani? Na kitu vitu kidogo kile pale na ile feni ndio vitu vya umeme ndivyo na kuna simu basi. 10,000 bro, serious? 10,000. Feni na kitu vitu ndio 10,000. Sikia bro, wewe ndio ni msimamizi. Simaanishi kwamba nakudharau. Nikutanishe na mwenye nyumba.
Utachagua moja. Kufuata masharti ya hapa au kuondoka.
Mimi nataka mwenye nyumba anakaa.
Wapi? Mbona nimefika hapa haupo? Umehama? Umehamia wapi? Sasa unahamaje bila kunishirikisha? Surprise gani hiyo? Surprise au ni umalaya tu?
JD, si nishakwambia kwamba mimi pale nilikuwa nakufanyia surprise.
Surprise gani hiyo?
Sikia. Mimi sipendi ununi bwana. Mimi nilikuwa nakufanyia surprise. Kuna kitu special, kitu maalum kabisa nimekuandalia humu ndani. Ndio maana nataka natoka pale sikutaka kukwambia, na nikajua utakuja.
Surprise au uko na wanawake wako tu hapa?
Kwa hiyo nifikie stage sasa tuaminiane. Wanawake gani? Mimi zaidi yako wewe na mwingine nani? Mwenyewe unaelewa kabisa. Sinaga huruka ya umalaya nani mimi zaidi yako wewe? Mimi nimekuandalia kitu maalum mama. Cheka kidogo basi.
Niache hapa hadi uniambie ukweli.
Cheka na wewe basi. Cheka kidogo basi. Jirani, saizi bwana.
Wewe unamsamia jirani wako hata kuitiki vipi?
Kia naye kavuruga na mambo yake na. Tuanze ndani. Twende ukaone bonge la surprise. Subiri sasa. Ingia kwenye nyumba. Vua viatu. Ingia kwenye nyumba. Surprise!
Halo. Nakuja, niko njiani hapa nakuja. Hebu subiri kwanza nakupigia, ngoja. Nakupigia sasa hivi. Jirani. Oa jirani. Njoo mwanangu.
Ndiye jirani.
Hivi jirani, unawezaje kulala ukapata usingizi na wakati chooni ni pachafu? Yaani unalala kabisa unapata usingizi wakati chooni pachafu na unajua kabisa hamna mtu mwenye mke ndani huko. Wote masela mzee.
Sasa kuna uchafu gani jirani? Sikijana tukimeangukia hicho hapo hicho. Kuna uchafu gani huko?
Ah, kuna uchafu gani? Kwa ule sio uchafu.
Sasa sikijana tukimeangukia kutoka kwenye mti tu hicho hapo au?
Kwa sio uchafu.
Jani kimoja kimeanguka juu ya mti ndugu yangu tunaongea unaniita kama hivyo usiku utasema kuna kitu gani sijui yani. Kuwa serious bro. Alafu kitu kingine mimi nimehamia ndo kwanza jana tu hapa. Umenipa masharti yote kuhusu uwanja, sio kudeki nimefanya. Haya basi. Chooni mimi hujaniambia chochote. Naelewaje ndugu yangu?
Sasa kama nilikuwa nimesahau kukupa taratibu za chooni, basi utaratibu uko hivi. Leo ni zamu yako ya kudeki chooni. Nenda kadeki chooni boy.
Bro, sasa kitu kimoja. Kwenye dunia kuna kuishi, kuisha na kukutika.
Oh, hao maneno hata kwenye kanga yapo mwanangu, chooni padekiwe hapo.
Au sio? Da?
Kiongozi. Hivi?
Safi kwema?
Ah, kwema. Na siku mbili tatu.
Ah, tunashukuru Mungu. Mambo yanaenda bwana.
Ah, na mimi naona. Sasa ndugu yangu, vipi ndugu yangu nilomleta pale? Mneshi fresh?
Yaani sasa katika vitu ambavyo naweza nikakusifia ni wewe kumleta yule mpangaji pale. Yaani kiukweli umeniletea mtu ambaye cha kwanza ni mpole, cha pili ni msikivu. Yaani ukimwambia bwana fagia uwanja, anafagia. Deki chooni, anadeki. Yaani kiukweli yule bwana hana shida kabisa. Yaani bwana nikupongeze sana. Umeniletea mtu ambaye ni sahihi sana. Na enjoy sana.
Unajua, nikwambie brother, yule mwanangu ni mtu mmoja makini sana. Ni mtu ambaye sio kiburi, ni mtu ambaye anasikiliza kila mtu. Kinachotakiwa nyinyi kama watoto wa kiume mwishi kwa upendo na amani pale.
Wala usijali. Yaani kiukweli tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani, hakuna mgogoro, Tunaelewana sisi wenyewe, wala hatuna shida yoyote, maskini ya Mungu tunasikilizana. Kama ulivyosema jamani, mtu wa dini basi ukimwambia chochote anafanya. Kwa hiyo nikuondoe tu wasiwasi.
Sasa ndugu yangu, nyinyi pale watu wa kiume mimi muishi kwa amani na upendo. Yaani mpendane.
Sisi tunapendana pale. Pale tunapendana sana. Tunapendana mimi na yule jamaa wangu hajaitokea. Yaani unaweza ukasema kwamba labda tuna miaka 3 tunaishi pale. Kumbe hata wiki hata nini hatujamaliza.
Sawa sawa. Ila mpendane ndugu yangu. Ina sio mpendane, mpendane vitu vingine. Maana ndevu naziona mchelewe nyinyi mpaka na mafuta.
Hamna, zisikutishe. Hizi ndevu hizi.
Haya poa bwana ndugu yangu.
Ukaisi unamwona Pididi?
Eh,
Usiwaze bwana.
Sasa bibi, nakusindikiza lakini mimi sijakula nyama siku nyingi sana. Kwanza nataka nirudi nipitie nyama hapo kucha.
Wewe naye kwa nyama, kila siku nyama. Unasubiri mimi niondoke ndio ununue nyama.
Ah, hamna bwana. Basi sikia. Wewe usiondoke, twende tukanunue nyama turudi hapa upike tu.
Sawa, twende.
Kumalizia?
Nimalizia.
Au mtaa hapana. Ah. Hey. Unajua message langu. Kama nilivyokuambia kwenye message. Yaani hapa nilipohamia hapa sasa hivi miayusho sana yani. Unakumbuka nilikwambia kama nataka kununua nyama nini nipike hapa kwa ajili yako. Yaani huwezi amini nimenunua nyama kwa ajili yako nikupikie leo ule. Ah, nimeweka nyama nje jiko linatokota, nimeingia zangu ndani natoka nakuta ile nyama yote imechukuliwa. Serious, siwezi nikakutania kweli. Nyama yote hamna, yani kuna maji meupe tu mtu kachukua afu kaeka maji. Serious, siwezi nikakutania mimi. Ndio hapo sijajua sasa sababu hapa jinsi mazingira niliyohamia sio uswahilini sana kama nilivyokuambia. Nipo na jamaa mmoja jirani tu hapa lakini sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Ndio hapo mimi na wewe hatujui sasa sijui nani aloiba. Sema nini sasa unajua? Wewe kama unakuja fanya kunibebea mazaga tu kama chips au chochote nibebee nipate kula. Maana pata sijala naona kazi kwenda huko road tena kununua chakula tena. Sijui hapa nipo na jamaa mmoja chumba cha jirani hivi ndio nipo naye. Lakini anavyoonekana hawezi kufanya vitu kama hivyo. Ni mtu mwenye visirani lakini sina imani kama anaweza kufanya hivyo. Wewe beba nitakurudishia hela yako huko. Ah, nitakurudishia hela yako, nitakurudishia huko. Wewe nibebee tu. Shilingi ngapi? Ikizidi 3,000 lakini hicho kitu kizidi 3,000. 3,000 kushuka chini. Hapo. Saa ngapi sasa? Hapo. Eh.
Vipi ndugu yangu?
Swali ni aje?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawaida. Vipi? Naona umenipigia simu mkubwa mwanangu, njoo mara moja hapa nina shida. Una shida gani?
Unajua nakumbuka kauli moja mamangu aliwahi kuniambia kitambo sana kwamba dunia ni tambara bovu. Kuna mazuri na machafu mengi sana ndani yake. Haijalishi wakati wa usiku au mchana. Unajua pale uliponipeleka ni sehemu nzuri sana. Ukiangalia ni sehemu tulivu, hamna shazi la watu, tofauti na kule nilipokuwepo. Lakini ndugu yangu ile sehemu ina vibweka, ina vibweka, vibweka, vibweka sijapata kuona. Ina vitu vya ajabu sana. Leo nilikuwa sijatoka kwenda kwenye mihangaiko yangu.
Nikatoka nikaenda center nikanunua nyama yangu nusu, nikaja home pale. Kwa kuwa ni nyama nikaona nisipikie kwenye gesi na sina haraka sana kwa sababu sina ratiba ya kutoka. Nikaweka jiko pale nje la mkaa, nikawasha, nikainjika pale. Na kwa kuwa nina mama mtu leo anakuja usiku, nikaona sio swala. Nikaingia ndani kuchili kidogo nikapumzika. Nimekaa nasikia inanukia kabisa, nasikia inaiva. Nimelala nikaona sasa hivi itakuwa tayari na njaa inaniuma. Ngoja nikaiunge sasa, nifanye mambo nitoe kitu. Naenda ndugu yangu, nimechukua nyanya zangu, viungo, nini nikaunge, nafunua hivi kaka nakuta maji. Ile nyama haipo. Maji meupe.
Hey. Hey. Wacha we. Kwa hiyo umebandika nyama, umekuja kuziangalia, hujakuta hata moja. Hey. Hatari hiyo, hiyo hatari babu.
Nakuta maji tena, hayo maji sasa kidogo nikutole mchuzi basi. Lakini kama hata kinaweza mchuzi nitafaidi. Kaniachia maji kama maji meupe. Yaani kachukua nyama mchuzi kaenda kula mbele ya safari, akachukua maji afu akatia. Imagine kama ni wewe hapo. Eh? Imekaje?
Kweli. Kwa hiyo hali unaniambia ni yale ambayo kama ya kustaajabisha kidogo, sababu ni surprise. Kitu kimekinjika kukioni ni tatizo. Lakini sawa. Sasa we baada ya kuona tukio kama hilo ulichukua maamuzi gani au ulifanya nini?
Nitafanya nini bro? Niliingia sala, nilitoka mimi nikaenda zangu kwa mantilia nikala. Leo nikasema sio swala kwa kuwa nimekuja hapo kati hapo nikasema ngoja nipitie hapa kwako. Nikupashe kidogo sababu wewe pale ndio umenitafutia kile chumba, utakuwa labda unajua nyendo za pale zipoje. Alafu mbaya zaidi sasa pale hamna hata watoto kusema labda eti ndio amenifanyia vitu. Yaani yule ni mtu mzima kabisa na kazamiria kabisa. Sababu kafunua afu kafunika vile vile. Utajisikiaje hapo? Je, ningekuwa sina hata 100 jana, ningelala njaa.
Ndio, lakini kiukweli mazingira pale nayafahamu vizuri sana. Maeneo pale hakuna watoto watoto kama unavyoona mpo nyinyi tu. Sasa kipindi ambacho wewe umeshaona tukio kama hilo, ile nani mwenzio, jirani mwenzio ulimwambiaje?
Kwanza hata hakuwepo. Picha naanza hakuwepo. Afu isitoshe jini kisilani lile. Siwezi hata kumuuliza kwanza. Sababu nimefika tu pale advertise alionionyesha mwanangu siku mbili tu. Sina hata hiyo muda ya kumuuliza.
Sawa, na mimi kifupi kwa mazingira pale ninavyoona kwa mtu kawaida kawaida ni ngumu. Hapo ndio kama mipaka imekuja, imefunua, imetafuna tafuna minyama ikakimbia zake. Kwa mtu sio rahisi.
Sawa, nimekuelewa, lakini usiniambie kwamba paka. Yule ni mtu. Hivi paka huyo paka gani? Kachukua hadi mchuzi. Basi ningekulia hata supu basi. Yule mtu kabisa mwanangu. Kazamiria tu. Sema fresh. Fresh. Nimekuelewa, ila akijirudia sijui kama nitaendelea kukaa pale.
Uende kawa kweli, lakini sasa ndugu yangu wewe usio na maamuzi ya kuhama, kwa sababu pia kama unavyofahamu hela haiwezi kurudi, hela haiwezi kurudi kwa sababu mpangaji akisema mimi akaniame, hilo sio jukumu la mwenye nyumba, jukumu hilo lako mwenyewe. Ila kama mwenye nyumba akisema au baba mwenye nyumba akisema bwana, nakupa notice, sitaki nikuone katika nyumba yangu, hapo ndugu yangu kweli atakurudishia kodi yako. Kama ulikaa mwezi mmoja, ulikaa miezi miwili, umebaki miezi mitatu, yote atafanyaje? Atakupa. Kwa jamaa, sikushauri kikubwa tu cha kufanya hapo, wewe vumilia. Alafu pia angalia siku hizi za mbeleni, kama hali ikiendelea, tutafute suluhisho. Si umeelewa? Japo likitokea wewe njoo niambie, afu tadili nalo.
Sawa, haina shida.
We binti. Oya. Hem, njoo basi huku.
Nakuja. Vipi kakangu?
Hivyo binti. Kwenu umefundwa wewe?
Vipi kwani?
Yaani nauliza kwamba huko ulikotoka wazazi wako walikaa na wewe chini wakakufundisha namna ya kuishi na mwanaume au namna ya usafi?
Wamenifundisha ndio.
Nani katoka chooni sasa hivi?
Ni mimi hapa.
Kwa hiyo umefundishwa ukitoka chooni ufanye vile.
Nimefanya nini?
Huku chooni umefanyaje huko?
Nimefanyaje?
Hivi ulienda kujisaidia haja kama haja, ulienda kujisaidia michanga au ulienda kuoga michanga? Yale maji yalikuwa ni michango, kwa unajimwagia michanga.
Michanga?
Utaki au? Kwa hiyo utaki? Ndio nini kuniachia michanga chooni? Hebu angalia ulichokifanya chooni.
Wewe kaka wewe.
Angalia ulichokifanya chooni.
Mimi nimetoka kwa chooni kusafi.
Kwa mimi sina akili. Yaani mimi chizi sasa. Unasoma au unashangaa?
Jamani.
Hivi binti uliofungwa kwenu hivi hivi. Haya. Toa uchafu wako. Chap chap chap, toa uchafu wako, nataka mimi niingie nifanye yangu. Safisha vizuri, usimwage mwage maji, safisha vizuri hapo. Watu wengine wanakurupukia tu wanawake hawajafundwa majumbani kwao, wanawachukua na kuja kuishi nao. Mtaama tu. Yaani mtaama tu, mtake msitake.
Ah, Tatu Kigauni.
Oh.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba vipi?
Safi.
Upo?
Nipo.
Naona uzidi kunawiri tu. Kama kawaida yako.
Maisha.
Mama jambo.
Mama mzima.
Poa basi.
Ngoja kwanza kaka Suu.
Naam.
Nasikia umehamia kwenye ile nyumba pale.
Hapo kati.
Mm.
Bwana ndo nimehamia hapo, nimehama kule Uswahilini, ndo nimehamia hapo.
Mhm. Yaani ile nyumba. Kuna chumba ambacho kipo karibu na chumba chako wewe. Kuna mkaka huyo ana gubu. Unajua ana gubu? Hey, yani watu pale wakae kwa sababu yake.
Mm.
Utafikiri nyumba mali ya baba yake ile ulisi.
Tatu. Nikwambie kitu. Mimi nimehamia hapa na siku chache tu, lakini vitu alivyonionyesha yule bwana, mambo alionionyesha yule bwana. Kiukweli nilikuwa sijasikia hizo habari zake, lakini nimejionea.
Na bado tutazidi kujionea.
Nimehamia hapa hata wiki bado, lakini mambo alionionyesha yule bwana, kiukweli sina. Usiwashe taa shida, usifungulie redio shida. Yaani usifanye chochote. Usiongee na simu kwa sauti. Hey, hey. Nitaka uniambie ukweli. Wewe inaonekana unajua vizuri ile nyumba.
Naijua vizuri.
Maana wapangaji wanaingia na kutoka sababu ya yule mtu.
Kama treni.
Hebu niambie vizuri. Yule ni baba mwenye nyumba, mtoto mwenye nyumba, ndugu mwenye nyumba au ni chawa tu?
Yaani yule ni mpangaji. Yaani pale mbona utaama mwenyewe kabla hata kuambiwa uhame. Pale.
Eh.
Yule ni mpangaji aliingia na kutoka muda wote kama ulivyoingia wewe. Upo. Ana mwenye nyumba, sio mtoto mwenye nyumba, sio ndugu, hata ukoo achangia, hata kabila tofauti.
Acha basi.
Eh.
Ah.
Mimi sio yote ndo naijua ile nyumba.
Yaani ananiendesha nisifungulie redio, taa balbu nikiwasha mchana. Oh, si nini? Nisiongee na simu kwa nguvu. Unajua niendesha? Mimi nikajua ni mwenye nyumba au mtoto mwenye nyumba, kumbe husiki.
Sasa unaona unahitaji taa mchana na wewe kaka Suu.
Ah, inatokea emergency labda nimesahau kuizima, umeelewa? Sasa anaongea unaambiwa anagubu yule bwana sijapata kuona.
Sasa kwa yule, mbona umegonga mwamba? Utaondoka mwenyewe bila kupenda.
Pia, sikia nikwambie. Mimi nitamuonyesha. Mimi au sikia mwenye nyumba?
Yaani hata ukoo hachangii.
Mimi nitamuonyesha. Tulia.
Sasa wewe usiwashe taa mchana bwana.
Jamani, dagaa zimeenda wapi? Sileka mimi humu dagaa. Hapa kuna paka au? Hii nyumba itanishinda jamani. Yaani bibi nikwambie. Yaani huwezi amini. Nimetoka ndani ya dagaa yangu nataka nichambue simu nikasahau simu ndani. Ile kurudi ndani nikachukua simu dakika 2 sio nyingi, dagaa nimekuta hamna. Yaani humu ndani sijui kuna majini humu au sijui kuna mauzauza, mimi hata sielewi. Hii nyumba sio ya kukaa hii.
Nikwambie kitu. Hamna cha mauzauza, hamna cha majini, hamna cha mapaka. Anayefanya hizi tikeli zote ni jamaa mwenye kichumba hichi. Huyu mpangaji mwenzetu. Mimi mwenyewe mwanzo nilijua ni majini au mauzauza au hiyo mipaka. Unakumbuka mimi nikwambia nyama imesukuliwa? Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa nimepata ukweli wote. Huyu bwana tabia yake na wapangaji humu ndani nasikia wakai hesabu yake yeye. Umeelewa? Sasa sikia, wewe relax. Dawa yake kwa jikoni. Nitamfurahisha. Twende.
Odi.
Niambie.
Naona mwanangu umelala nini mshikaji wangu? Kama kawaida yako, yani umejiachia ndani umelala, uwanja mchafu hujafagiliwa. Na maana ukumbuke kwamba ni zamu yako kufagia uwanja.
Hivi one boy, nikuulize kitu, wewe ni mwenye nyumba, mtoto wa mwenye nyumba, binamu mwenye nyumba au chawa mwenye nyumba? Sababu mimi nikiwa nipo ndani tu, wewe ukija kuniongea tu umelala, umelala. Kwa hiyo ndani mtu akiwa ndani ni kulala tu muda wote, si ndio?
Sasa mimi naamini kama ungekuwa macho humo ndani, basi ungeamka, ungechukua fagio na ungefagia uwanja. Sasa mimi nilivyoona uwanja mchafu nikahisi kwamba labda utakuwa umejisahau. Ndio maana nimekuja kukukumbusha kwamba bwana, uwanja mchafu, fagia uwanja.
Wewe unaniuliza kama nani? Nikuulize vizuri, wewe ni mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, mtoto mwenye nyumba, binamu mwenye nyumba au wewe chawa mwenye nyumba?
Nakuuliza kama mpangaji mwenzio, sababu nilikwambia kabisa kwamba uwanja unatakiwa ufagiliwe ndani ya wiki moja ufagie wewe. Nimeona kimya, uwanja mchafu. Sasa nisikuulize na umelala tu ndani.
Sasa wewe hivi toka nije hapa uliniambia niwe nafagia wiki nzima, sijui niwe na deki. Wewe umerelax tu. Nifagie ni deki, umerelax tu. Mimi ndo kufagia kila siku. Nikuulize kitu, labda mimi hapa ni house boy. Unanilipa, umeniajiri hapa kwamba niwe nafagia. Bro, usinichukulie hizi, umeelewa? Usinichukulie poa. Mimi mwenyewe na mishe zangu kibao. Alafu mimi sio kama nipo hapa labda nakaa bure, sio kwa hisani mimi hapa. Sijabebwa mimi hapa. Natoa kodi, umeelewa? Kwa hiyo unaponipangia pangia tu wakati wewe mwenyewe ni mpangaji kama mimi tu. Alafu wewe ufagie, yani wewe mwenyewe ndio upo tu. Lakini mimi ndo nifagie, nideki, nifagie, nideki, wewe upo. Alafu nikiwa nimechili kama hivyo unakuja unanikolomea. Yaani wewe nani?
Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu, sawa? Yaani hapa wewe ndo una mke. Yaani hapa tunapoishi mimi na wewe, wewe ndo una mke. Na kama tunavyojua, ukiwa na mwanamke majukumu lazima yaongezeke. Alafu masuala kuniambia sijui mimi chawa mwenye nyumba, sijui mimi ni mwenye nyumba, mimi nimekufuata kama wewe mpangaji mwenzangu. Nimekukumbusha tu, nimeona kama umejisahau, ni jukumu lako umelisahau. Boy, fagia uwanja.
Wewe sikiliza. Kwa hiyo mke wangu, mimi kwa mwanamke ndo hapa ndo ni mke wangu anafagia kila siku au kule kila siku hapa.
Sasa wewe si una mke?
Sasa inahusiana nini na mke? Huyo ni mke wangu mimi, ana haki ya kunipikia mimi, kunifagilia ndani kwangu. Na sio kufagia eti uwanja wa umma kama hivi. Sikiliza boy, hapa bandika bandua, fagia nifagie, deki ni deki. Sio eti kwamba nina deki mimi kila siku mke wangu ndo deki. Wewe ulisikia wapi mwanangu? Kati mimi nalipa kodi na wewe unalipa kodi. Ungekuwa mwenye nyumba sawa. Sikia, hapa wewe fagia nifagie, mimi siwezi kufagia.
Kwa hiyo hutaki au?
Sitaki ndio.
Hutaki. Utake utafanya, usitake utafanya. Wewe ndio una mke. Fagia uwanja.
Sifagii.
Leo nikuchukulie nyama, maini au samaki?
Samaki mume wangu, nyama kila siku.
Mimi nitaka nichukue nyama kilo 1.5 hivi. Ili mradi tunywe supu, then nyingine upikie chakula kama mboga.
Samaki bwana.
Samaki kilo 1.5 lakini mimi nachukua.
Sawa.
Tunaweza tukapata supu samaki. Supu safi kabisa.
Safi.
Nachukua kilo 1.5 vindimdimbi, pilipili nini?
Sawa.
Ichangamke kidogo. Au unasemaje? Haya poa basi ngoja niende. Kilo 1.5?
Sawa.
Haya poa, ngoja niende basi.
Haya.
Machanja. Wewe mama. Sasa mzigo huu hapa. Fanya mambo sasa.
Sasa mume wangu, utaweka hapo jikoni. Ninaenda hapo mara moja, naenda kufuata hela ya mchezo.
Ah, hela yako. Poa, haina shida. Moto si upo hapo?
Upo.
Basi poa, haina shida.
Sawa.
Mimi akiiva naanza kupiga supu.
Sawa.
Eh, mwanangu. Ah, nakuja basi hapo hapo. Si upo? Poa, naja hapo.
Haya, mwanzo hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimesikia tu vitu vinanukia hapa nikajua mnaunguza.
Oya boy, nikwambie kitu. Heri karipio la rafiki kuliko cheko la mnafiki. Wewe ni mnafiki mwanangu. Yaani wewe zaidi ya mnafiki. Wewe ni snitch. Kitu kimoja umesahau kwamba ukiona mawio jua macho yanafuata. Umeelewa? Yaani siku za mwizi ni 40. Haya, chukua nyama ule sasa. Kilo 1.5 hiyo mwanangu, chukua ule.
Hamna, nilisikia tu vinanukia nikasema labda unaunguza, alafu uliniambia nikuangalizie hapa.
Mawe yananukia, si ndio? Mawe yalikuwa yananukia ndio kusema vinaunguza. Wewe umezoea. Sababu nilivyohamia hapa advertise ya kwanza ulionionyesha tu, nimehamia na siku chache tu umenichukulia nyama yangu. Siku hiyo dagaa. Siku hiyo yani vitu vingi tu wewe unachukua. Alafu leo mimi ndio nikasema nikupime, nikwambia zile movement zote zile. Baba, ule ulikuwa mtego tu. Niko sendi kokote.
Mimi nataka niende huku.
Chukua ule. Jirani. Ka. Ulikuwa vinanukia. Nikwambie kitu. Zile movement zote unaziona. Baba, ule mtego tu.
Ah, kwa umeweka mtego.
Eh, na umepatikana. Mwanangu wewe mtoto wa kiume, umeelewa? Unapenda mseleko kitonga tu. Mimi naenda nahangaika na fight huko. Nakuja hapa mke wangu apike tule, unajichukulia, tunachukua tukitonga au vipi? La eh. Unaona la, si ndio? Babu, we mwanaume, jiangalie. Da, aibu kweli mwanangu. Alafu yaani hata fanania hata jinsi alivyo. Yaani muonekano wako na pigo zako unazoendesha mwanangu, sio kabisa mimi nakuchana. Ah, chukua basi ule nyama hizo hapo. Chukua ule. Ah, mashavu yamemshuka kichizi yani. Ah, chukua. Shika. Ah, shika shika. Ah, hebu shika, shika. Ah, ni shika. Chukua. Ulisikia vinanukia, chukua ukale. Mbona ufanani mzee na jinsi ulivyo? Afu wewe ni mtoto wa kiume mwanangu. Eh bwana eh. Aibu eh? Da. Aibu kweli yani eh? Mbona ufanani mwanangu jinsi ulivyo? Da. Kapatikana leo. Kapatikana. Tumemkamata leo. Nakuhakikishia huyu boy atahama huyu.
Hatari.
Huyu atahama nakwambia. Haya, chukua nyama yako, chukua mchuzi na wewe kunywa. Chukua mchuzi kunywa huo.